Leave the country and never come back. Ukijipata kwa hiyo situation, ishia na usirudi. Now, kuna day moja Mkamba alishikwa na drugs akitoka India. So alikuwa amezimeza, kuna vile hizo ufungwa unameza, alafu ukishafika destination unaenda kwa choo zinatoka, kisha unaenda job. Now in this instance, pale kwa airport wakamshuku after scan. Kama kawaida, ukishashikiwa hapo na that situation, unapewa ugali kubwa sana na unafungiwa mpaka uende choo, kisha drugs zenyewe zinatoka ukiexcrete. Kesi kama hiyo hainanga defense, hata uchukue lawyer aina gani. Now huyo dem alipelekangwa kotini hapa kwa Chief Magistrate Nairobi some time ago, akachukua one of the best lawyers at that time kwa criminal law. That lawyer siku hizi akuange, alikufanga some time ago. Now udem akachajiwa under the Narcotic Act kukuwa in possession of heroin. Dem akaplead not guilty, lawyer akaargue, udem akareleasiwa na bond. Kuja mention, alafu hearing ikakaribia. Udem akakuja akaambia wakili, "What do we do?" Huyu wakili alicheki hiyo kesi akajua hapa there is no sustainable defense. Drugs zimetoka kwa mwili yako kwa choo, hakunanga defense. Lawyer akamwambia, "Hapa madam, itabidi ukufe. Itabidi ulete death certificate iko wewe ulikufa na wewe you run and never come back." Haya, wakasikizana hivyo, death certificate ikakuja ikaproduciwa, ikakuja ikaletwa ni marelatives. Dem akaambiwa songe, akahepa akaenda TZ. Kwenda TZ akakaa huko. Siku ya hearing lawyer akakuja akapresent death certificate, akasema amenotifyiwa ni family that huyu accused person alikufa. Hizo siku ma prosecutors walikuwanga ni ma polisi, so kuna vile walikuwa shacheza. Now from there the case was withdrawn and the sureties were discharged. Udem akaenda akapiga 2 years kule TZ. Kufikisha 2 years akaona amemiss watoto wake sana, akapiga arrangement na familia yake akuje through na manga wakuja patane na watoto wake hapa Kitengela. Kuna hizi mahoteli wangapo Kitengela, watu enda na mafamily. So wakapiga hiyo arrangement na watoto wakaletwa, naye mwenyewe akatokelezea hapo. Alafu nani alikuwa kwa hiyo hoteli? Chief Magistrate. Ile ile kesi that time, huyo chief magistrate na kupatia initials, alikuwa initials zake zilikuwa ni UPK, kwa ametambulikana sana. So magistrate akiwa kwa hiyo hoteli kucheki hivi upande moja akaona, ai, si yule ule dem ali present death certificate ati amekufa. Akamcheki vizuri, akamwangalia, na alikuwa amemark, akajua ni yeye. Hapo hapo, under the powers of the magistrate za kucause an arrest, akapigia OCS wapo at the river, kamshow, "Unajua ni aje, hapa kuna mkufi, kuna msichana ule alikuwa amesema sijui amekufa, alikuwa amechajiwa na drugs na yuko hapa as we are speaking. Send your boys immediately." Ndio OCS akatuma makarao wake, boys in blue. Ule dem akashikwa hapo hapo akiwa kwa hoteli kiwa anaentertain watoi wake. Ndio huyo dem akaletwa mpaka Nairobi. Ile kesi ikareviviwa, akachajiwa afresh. Kucontact lawyer wake, lawyer yake alikujanga akasema, "Your Honor, I have no further instructions." Akajiondoa kwa kesi. Hapo hapo dem akachajiwa na akanyimwa bond, akafanywa kesi akiwa ndani. At the end of the day akapigwa life imprisonment for failing to heed her lawyer's advice. Wakili Wanjohi Gachie.